Kusalimia kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana, wakati kama huu nahitaji kuzungumza na wewe jambo moja. Unipe muda wako na sikio lako, nikutie moyo katika haya maisha. Ukisoma hii Zaburi 125 mstari wa kwanza, Biblia inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika milele, ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazungukia watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Ee Bwana, watendee mema walio wema na walio wanyofu wa mioyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Yako mambo ambayo unakuta unapitia, hauoni mlango, hauoni pa kutokea, lakini yuko mmoja ambaye anajibu ya kile unachokipitia. Inawezekana ni ndoa, ni umetafuta mtoto kwa muda mrefu, au hujapata kazi, umetafuta kazi kwa muda mrefu, na wakati mwingine hata umefikia wakati wa kukata tamaa. Lakini nikuombe jambo moja, usikate tamaa, kwa sababu unapokuwa umekata tamaa ndipo wakati ambao Mungu anakuwa ameachilia kwamba wakati huu sasa mwanangu ni mbariki. Naongea kwa uchungu hivi kwa sababu nimepitia mambo hayo. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Nakumbuka nilimaliza chuo 2017. Nilikaa mtaani kwa muda wa miaka 6. Baada ya hapo ndo Mungu akawa ameachilia nafasi ya mimi kupata ajira sasa. Sasa je, kama kwenye hiyo miaka 6 ningekuwa nimekata tamaa, ningekuwa hapa nilipofikia leo? Jibu ni hapana. Kwa hiyo unapoona unapitia kwenye changamoto, usifikie wakati wa kukata tamaa. Endelea kumtumainia Mungu ambaye ameruhusu upite kwenye hizo changamoto, na yeye atakuvusha salama. Usiogope, japo majaribu mengine ni makali kama moto. Wakati mwingine unaweza kukosa hata hela ya matumizi, hela ya kununua hata chakula, unajitolea hawakulipi, umeachishwa kazi, hawajakuandikisha mkataba mwingine. Ukiangalia mbele huoni, ukigeuka kumweleza hakuna. Lakini nikutie moyo, yuko Mungu ambaye anasikia, anajua unachokipitia leo. Na nikuhakikishia kwamba kama ukiendelea kusimama na huyu Mungu ambaye unamwamini, atakuvusha salama. Haijalishi itachukua muda gani, lakini nikutie moyo, endelea mbele, usikate tamaa, usivunjike moyo. Unapokosa wakati wa kuomba, unakosa cha kumwambia Mungu, lia mbele zake. Wakati mwingine machozi yanapodondoka mbele za Mungu, naye anaona kile tunachokipitia, inamaanisha ya kwamba akili zetu sisi zimefika mwisho, tunakosa namna ya kuendelea. Lakini pia uendelee kumshukuru Mungu hata kwa hapo alipokufikisha, hata kwa zawadi tu pia ya uhai. Wako wengine walikuwa wanatamani kuiona siku hii ya leo au usiku huu wa tarehe 30, lakini wameshindwa, hawajaweza, hawajapata hiyo nafasi. Lakini wewe ni nani? Bado Mungu anakupata hiyo nafasi ya uhai. Endelea mbele mpendwa, usikate tamaa. Bado Mungu anakupenda, bado Mungu anakuhitaji, na Mungu ana mpango na wewe. Endelea. Kama ulikuwa unatenda maovu, acha. Maana Biblia imesema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, nitainuka na nitasikia kutoka mbinguni na nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo sasa wewe unahitaji kazi, lakini maisha yako sio masafi mbele za Mungu. Amini ya kwamba hautafika kule unakotaka kufika, utaishia mwisho wa siku utakata tamaa na mwisho wa siku ujizuru, upoteze maisha. Nikutie moyo, endelea mbele. Na wewe ambaye umeamua kusimama, umeamua kujikana, endelea kujikana. Maana beba msalaba wako, Twike yeye Mungu fadhaa zote unazozipitia, twike yeye na uamini ya kwamba yeye Mungu atakuonekania tu, hata iweje, haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi unateseka kiasi gani, lakini Mungu anaona. Mungu anaona unachokipitia. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Bado Mungu anakupenda, bado Mungu ana makusudi na wewe. Ambaye ulikuwa umekata tamaa, nitaomba na wewe Mungu atakurejeshea amani na uendelee kumtumainia Mungu. Usikate tamaa, usirudi nyuma. Unaporudi nyuma unampa shetani nafasi aendelee kukandamiza. Ndiyo, changamoto ni kali. Ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Hata pesa ili iwe safi lazima ipitishwe kwenye moto. Kwa ni wakati wa Mungu yeye kukuchongesha, anakuandaa ili uje uwe mtu mkubwa. Mungu nakushukuru kwa muda na wakati kama huu. Simama na wale ambao wametambua kusudi na hata wale ambao bado hawajatambua. Endelea kuachilia kiu yako ndani yao, achilia kiu ya kuendelea kukutafuta, kuendelea kukutegemea siku zote za maisha yao. Kama ulivyonipigania na mimi naamini pia na wao utawavusha. Sijui utawavusha kwa namna gani, ila naamini uko ushindi kwenye maisha yao, uko ushindi kwenye maisha yao. Achilia mwangaza, wape tumaini. Ile roho ya kukata tamaa na ikataa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ile roho ya kurudi nyuma na ikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia ujasiri ndani yao, achilia ujasiri kwenye maisha yao, endelee kukutegemea wewe Mungu. Nakumbuka ulivyonipigania, ulinistahilisha sehemu ambayo sikuwa nastahili, na sikuwa na wa kumwambia, sikuwa na mtu wa kumlilia zaidi yako, lakini wewe Mungu ulinikumbuka, ulikumbuka tabu zangu, ulikumbuka mateso, majaribu yote. Kwenye miiba ulipita na mimi, kwenye moto ulipita na mimi, au kuniacha, kunipungukia. Hata kwa huyu ambaye ananisikiliza na kunitazama wakati huu, naamini hutampungukia, zidi kumuonekania. Ambaye anaamini kwamba milango yake ya baraka imefungwa, fungua ile milango, fungua ufahamu wake. Ufahamu ambao ulikuwa umefungwa na ule mwovu ibilisi, ufungue jioni ya leo. Tafakari makuu yako imeshindwa kukueleza, shindwa kueleza fadhili zako, maana fadhili zako ni za milele. Fikra zako hazichunguziki Mungu, fikra zako hazijawahi kuchunguzika, wewe hufananishwi na mwanadamu. Ndiyo, wapo watu ambao wanawategemea wanadamu, lakini umesema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu. Wape mwanzo mpya wa kuendelea mbele, usiwaache, usiwapungukie. Wape neema ya kuendelea kukushukuru na kusiwepo manung'uniko katika midomo yao. Maana manung'uniko waliwafanya wana Israeli wakakaa jangwani miaka 40. Wakumbuke Bwana, kumbuke yule mwenye uhitaji, yule binti, yule baba, yule kaka, yule kijana wa kike na wa kiume, wakumbuke Mfalme katika ufalme wako. Achilia neema yako ndani yao, achilia neema yako ndani yao, usiwapungukie Mwokozi. Hakuna ambaye alikutumainia ukamwacha akaibika. Mungu, hakuna ambaye alikutumainia ukamwacha akaibika. Wakumbuke Baba, wako vijana wengi mtaani hawana ajira, hawana mwelekeo. Wakumbuke Baba, kama ulivyonikumbuka na mimi wakumbuke, maana ziko familia ambazo zinatutegemea. Tuna ndugu ambao wanatutegemea, tuwasapoti kwa namna moja au nyingine, tuwawezeshe. Fungua milango Yesu, fungua milango, fungua milango. Fikra zetu zimefika mwisho. Tunakushukuru kwa hapa ulipotufikisha.
Na imani na pale utatuvusha pia, na imani pia, na imani utatuvusha, na imani utatuvusha salama. Wako ambao wamekata tamaa, wanataka kujizuru. Yesu, fanyika sababu ya mabadiliko kwenye maisha yao. Jaza upendo ndani yao, jaza upendo ndani yao. Nakushukuru kwa maana ulinipigania, ulinijua toka hata kutungwa ndani ya tumbo la mama yangu, ukanilinda, ukanifikisha hapa nilipo, japo ndio nilipitia dhoruba mbalimbali, wakati mwingine kukataliwa, lakini mimi sikukuacha, sikukuacha, maana niliamini ya kwamba kwako iko chemichemi ya uzima, kwako uko kimbilio tele. Mimi nilisimama katika ule mlima Sayuni, nilipigwa na upepo, nikipigwa na baridi, nilichomwa na miba mikali, michongoma, nilikosa maji, lakini Mungu bado ukanikumbuka. Wewe utabaki kuwa Mungu maishani mwangu na kwa yule ambaye ananitazama wakati huu. Wewe utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Sina namna nyingine ambayo naweza kueleza, lakini nakushukuru hata kwa haya machache. Onekana kwa kila mmoja mmoja mwenye uhitaji, Mfalme, ambaye waliokosa tumaini, Yesu kawape tumaini, ambao walikuwa wamevunjika moyo waumbe tena kwa upya, wategemeze. Nakushukuru, asante. Naona ukienda kumkumbuka yule binti mwenye uhitaji, yule kijana mwenye uhitaji, hata kama mambo ni magumu namna gani, lakini bado wewe Mungu utabaki kuwa Mungu. Wewe bado utabaki kuwa Mungu. Nakushukuru, asante. Waonekanie Baba, wapiganie, wafunike usiku na mchana, kama ulivyotembea na wana wa Israeli. Mchana ulikuwa wingu, jioni ukawa nguzo ya mwanga. Walipokosa chakula ukawashushia mana. Endelea kuwakumbuka, usiwasahau watoto wako. Bado Mungu, si tunakupenda. Nimesimama hapa nikiwaleta wote wenye uhitaji wakumbuke Tanzania nzima and all over the world, wakumbuke. Nakushukuru, najiacha mbele za utukufu wako. Wafunike kwa damu yako watoto wako wa kike na wa kiume, walinde, wapiganie, wabariki watokapo, wabariki waingiapo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo najiacha mbele za utukufu wako nikiomba na kushukuru. Usiogope, Mungu bado anakupenda. Bado Mungu anakupenda, Mungu bado ana mpango na wewe. Maana neno linakuja kwa ajili ya kutuumba, kutuinua kwa upya. Kwa hiyo usisite kuendelea kumtegemea Mungu wako. Usiache kumwomba usiku na mchana. Tegemee Mungu wako, naye atakujibu, hatokuacha. Ubarikiwe, uwe na wakati mwema. Nakupenda sana, Mungu anakupenda pia. Usikate tamaa.